Shalom, shalom, shalom. Nataka nizungumze kidogo habari za vifungo vya madhabahu. Kumekuwa mafundisho mengi sana yanayoogopesha watu na kuwaambia kwamba wanakaa katika vifungo na kuleta tafsiri mbalimbali ya vifungo vya madhabahu. Wamoja wanasema kuna madhabahu ya ukoo. Kwa hiyo kama babu yako alikuwa maskini na wewe utakuwa maskini. Kama babu yako alikuwa na kisukari na wewe utakuwa na kisukari. Kama mjomba wako alikufaga na miaka chini ya 50 na wewe hautafikisha miaka 50. Wengine wanazungumzia vifungo au madhabahu za kifamilia. Wengine wanazungumzia magonjwa ya kifamilia. Wengine wanazungumzia umaskini wa kifamilia, kwamba mateso unaopitia, taabu unazopitia, umaskini unaopitia unasababishwa na familia yako. Familia yako ina pepo la umaskini. Wengine wanasema kuna dhambi za kifamilia, familia za wazinzi, za familia za mashetani. Ukioa msichana katika familia hiyo unabeba maroho yake, utakuwa na maroho. Kama ni ametoka katika familia ya kimaskini, ukishirikiana naye kimwili na wewe unabeba ile roho ya umaskini na wewe unakuwa maskini tayari moja kwa moja. Kama ametoka kwenye familia ya mikosi, ukishirikiana naye kimwili tayari na wewe unabeba ile mikosi yote ya ukoo wake. Basi na mambo mengi yanayofanana hayo. Siko hapa kuencourage dhambi, ninakemea dhambi na ninachukia dhambi, lakini kuna vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Kumekuwa mafundisho kuhusu maagano, agano za mababu, agano za ukoo, agano za kifamilia, na wengine wanaambiwa walete udongo wa maeneo wanaokaa uende ufanyiwe maombi ya ukombozi. Wengine wanasema ukombozi wa waleta hadi chupi ya mume wako ifanyiwe ukombozi. Wengine wanaleta sidiria mke wako ifanyiwe ukombozi. Maombi ni mengi sana yanayotamba tamba katika dunia hii ya leo, tunayaangalia kwenye mitandao, na wakati mwingine tunasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nina swali ambalo ninatamani kuuliza. Hivyo vifungo vya umaskini viko tu Afrika? Ni Waafrika tu ndio wanavyo vifungo? Wa Japani hawana hivyo vifungo? Wa Korea hawana hivyo vifungo? Wa Chinese hawana hivyo vifungo? Wa Marekani hawana hivyo vifungo? Wa Russia hawana hivyo vifungo? Vifungo viko tu Afrika? Hayo ni mapokeo mabovu sana katika Injili ya Kristo. Mapokeo ya kiimperialism, yani ya ukandamizaji. Mapokeo ya kuonyesha vya kwetu vyote ni vya kimashetani, vya wazungu ni vizuri. Sikiliza nikwambie, we tafuta kazi. Tafuta kazi, vifungo vyote vya maskini vitakimbia. Fanya biashara na uwe na nidhamu nzuri ya pesa. Ukipata pesa yako tunza vizuri, fanyia kazi na kupatia maendeleo, vifungo vitakimbia hata bila kuombewa. Kwanza, hamna kifungo kinachoondoka kwa kuombewa. Ingekuwa vifungo vinaondoka kuombewa kama hawa tunaowaona kwenye makongamano ya kufungua vifungo, kama wote ni mabilionea, ni matajiri. Kifungo kikubwa ni kifungo cha fikra, kifungo cha ufahamu, kifungo cha akili, gereza la fikra. Uko gerezani kifikra, unaaminishwa kwamba hutofanikiwa na umekubali kwamba huwezi kufanikiwa.
Hicho ndio kifungo kikubwa ambacho kinahitaji deliverance. Na deliverance ya hicho kifungo sio maombi. Deliverance ya hicho kifungo ni kukutana na watu wakupe maarifa ya kufanya kazi. Biblia inasema asiyetumika hawezi kula. Hakuna vifungo vya aina yoyote kwa mtu aliyeokoka, mtu aliyekutana na Yesu kikamilifu akampa maisha yake, hayuko chini ya kifungo cha aina yoyote, kwa sababu tunapompatia Yesu maisha yetu, tunazama, tunabatizwa katika Kristo. Ya kale yote yanapita, sasa yote yamekuwa mapya. Kama ulikuwa mlevi, ulevi unafutika, yote yanakuwa mapya. Kama umetoka katika familia za kichawi, uchawi hautakugusa wewe, maana hauko tena huko. Ibrahimu ametoka katika familia ya baba yake Ibrahimu katika Agano la Kale, alikuwa mganga wa kienyeji, lakini Mungu alimuita Ibrahimu. Vifungo vya baba yake havikumfuata. Biblia inasema tutakapokwenda mbinguni kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Hakuna atakayechukua furushi la baba, la mjomba, la shangazi, la ukoo, la nani. Kila mtu na furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni kuokoka. Unapookoka huna kifungo chochote. Wanaokuambia una vifungo wanakutishia, wanakudanganya. Huna kifungo. Vifungo vyote vinaondoka. Kitakachoendelea ni kulea wokovu na kufanya kazi zitakazokupatia kipato cha kupata pesa na kufanya mahitaji yako. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na mstari wake 32, Biblia inasema kwa njia ya Kristo tumekuwa warithi wa Mungu mkuu. Tumekuwa warithi wa Mungu mkuu kwa njia ya Kristo. Na katika Wagalatia sura ile ya 5 pale, sisi kama warithi ni washiriki wa uzima wa milele pamoja na Kristo. Vifungo haviko tena, tuko huru ndani ya Kristo. Tumekombolewa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatuna tena vifungo vya kazi gani? Siamini kama babu yako aliyekuwa mchawi ndo ana nguvu kuliko Yesu aliyekukomboa dunia nzima. La hasha, ni udanganyifu. Siamini kama familia yako vifungo vyake ndo vikubwa vizito kuliko nguvu ya msalaba wa Goligota. La hasha, ni uongo mtupu. Siamini kwamba magonjwa ya familia yako ndo makubwa kuliko neno linalosema kwa kupigwa kwake tumepona. La hasha, tunahitaji kumwamini Mungu na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Vifungo vyote vitaondoka. Hakuna vifungo vya maskini, hakuna vifungo vya magonjwa, hakuna vifungo vya aina yoyote ile ambavyo vinaweza kumfuata mtu aliyempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tuombe Mungu. Utaomba pamoja nami, utasema maneno haya. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimeamua kuokoka siku ya leo. Nimedanganywa na watu wengi kwamba nina vifungo. Mimi ninakataa. Sina kifungo cha aina yoyote ile. Na ikiwa kuna vifungo vya dhambi vilivyonishikamanisha na roho za mashetani, ninavikataa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu, kuanzia leo ninatubu dhambi zangu, ninaamua kuokoka na kukutumikia maisha yangu yote. Nifungue, nipe maarifa ya kufanya kazi ili niweze kujikimu kimahitaji pia. Katika